Mimi niwe kuambia mpira wa Tanzania unahitaji hamasa, na hamasa hujengwa kwa mwenye akili timamu. Mpira wetu wa Tanzania hamasa yake sio kubwa kama ambavyo iko mataifa mengine yaliyoendelea kisoka. Sisi hamasa iko kwa Simba na Yanga tu, ila sio kwenye mpira. Kwa maana generally ukiangalia mpira wetu bado unahitaji kuwekewa nguvu kubwa. Sasa hizi hamasa wanazofanya Yanga na Simba zina tija? Ndio msingi wa swali, na mimi nakujibu hizi hamasa tija ile ipo. Kwa sababu hamasa kazi yake kubwa ni kuwakusanya mashabiki waingie uwanjani kwenda kuangalia timu yao, ambapo faida ni mbili tu kubwa. Faida ya kwanza kubwa ni timu itaingiza mapato. Faida ya pili kubwa, wachezaji wa feel wapate hisia kwamba kuna kundi la watu linawasupport, ile itawafanya wajihisi wana deni wanatakiwa kulilipa kwa mashabiki ambao hali zao za maisha wakati mwingine za chini, lakini wana sacrifice kulipa kiingilio ili waende kuangalia mpira. Kwa hiyo hizi hamasa ambazo zinafanywa zinatija katika kuhakikisha zinachagiza mashabiki wanaingia uwanjani, timu inapata mapato, lakini timu ikiwa uwanjani naona kuna kundi la mashabiki wamejaa uwanjani, inahamasika kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mashabiki kazi yao ndio inaishia hapo, ila wao hawachezi, hamasa haichezi mpira, ila hamasa inaweza kutumika kuwapush wanaocheza mpira wafanye kilicho bora.
Ruangwa! Novemba 30.